Kwa majina naitwa Ramadhani Laban Kakandilo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wafanyabiashara na Wauza Mazao soko jipya la Kariakoo. Ya kiukweli kwetu sisi kama wafanyabiashara wa soko la Kariakoo tunakosa hata maneno ya kusema kwa Mheshimiwa Rais. Yaani tunashindwa hata tumshukuru kwa namna gani. Lakini kubwa zaidi sisi ni kumwombea Mungu tu aendelee kumtia nguvu na ampe baraka, aendelee kuwajali wanyonge kama alivyotujali sisi wafanyabiashara wa soko la Kariakoo. Leo mnavyoona hapa kwenye soko la Kariakoo ni watu wanang'ala, kila mfanyabiashara leo hapa anang'ala. Sasa ile kiu yao walikuwa wanasema kwamba Mheshimiwa Rais atufungulie soko tufanye biashara katika mazingira mazuri, leo imetimia kiu ile. Kwa hiyo kila mfanyabiashara unayemuona hapa ana furaha iliyopitiliza. Kwa hiyo kitu kikubwa kwetu sisi ni sehemu ya shukurani tu, ni kushukuru, lakini pia tunaahidi kama kile ambacho tumeweza kumwahidi Mheshimiwa Rais wakati nafikiri hotuba yetu pale, ndugu waandishi, ninyi mlisikia kile ambacho tumeweza kumwahidi Mheshimiwa Rais ni kutunza miundombinu iliyopo. Sisi kama viongozi tutaunda kamati zetu kila korido kuhakikisha wanasimamia miundombinu ipasavyo. Maana yake ikiharibika miundombinu hapa haumkomoi yeye, ni tunajikomoa sisi wenyewe kwa kuwa hizi ni kodi zetu. Lakini kama viongozi tutasimamia kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa na soko letu liendelee kuwa safi na liendelee kuwa bora. Kama unavyojua soko hili ni la kimataifa. Kwa hiyo chochote tutakachokifanya hapa ambacho kitakuwa hakijakaa katika sura nzuri, aibu tunapata sisi, kwa sababu sisi ndio wenyewe. Lakini kwenye eneo lingine la kusimamia sehemu za tozo, sisi kama viongozi wa wafanyabiashara tutahakikisha tunasimamia namna ya makusanyo, tutahakikisha tunasimamia wafanyabiashara wanalipa kodi vile ipasavyo, ili ile fedha ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka kwenye eneo hili inakusanywa kwa wakati, ili iweze kwenda kufanya maendeleo kwenye maeneo mengine.